Umekuwa mwenyeji.
Kiukweli hapo utakuwa umenikamata.
Kweli?
Bado sijayameza. Huku parefu. Unajua tumesafiri sana lakini huu ndo mkoa ambao nimeona huu mkoa ndo mrefu. Kilomita 1300 sijui na ngapi huko, umeelewa? Kwa hiyo ni parefu. Lakini pia kingine ni the way watu walivyokuwa wanaizungumzia Tarime na sasa hivi ilivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi ni sehemu fulani hivi poa. Kubaki hapo ni kipengele.
Tumeshazoea mjini.
Na
Bebe ya mjini.
Okay. Bebe kama mtanipa niondoke nayo. Baridi.
So kama unabaki nayo hapa hapa she.
Ah, hapa siwezi kubaki nayo. Naitoa ibadilishe mazingira.
Okay, na nina maswali mawili kutoka kwako. By the way, Chuga, mimi najua unatoka Chuga. Uongo kweli?
Kweli.
By the way, Chuga kuna story fulani ambazo waga zina trend sana kuhusiana na watu wa Chuga. Lakini sisi watu wa Tarime wakati tunajiona kama tuko high more than Chuga. Wewe umetazamaje Tarime na Chuga, unaweza kuidefine vipi?
Ah, sasa Chuga unajua ni sehemu nyingine. Alafu na huku ni sehemu nyingine. Huku wana staili yao ambao yani kindakindaki. Yaani huku unajua ni watu fulani yani kwamba wewe unitishi. Japokuwa na Chuga ni kama wewe vipi? Lakini Chuga bwana kule yani wana staili yao na huku wana staili yao. Kila mtu anatamba kwa sehemu yake.
Okay.
Yeah.
Juzi kati hapa nimecheki clip na umeongea na mtu anasema ye ni ndugu yake na Coy Mzungu na akakuomba ufikishe zile taarifa.
Juksi.
Yes, of course. Anaita Juicy, ana majina mengi sana.
Eh.
Of course, akakuomba ufikishe taarifa kwa Coy Mzungu kwamba ndugu yake umempata Tarime.
Eh.
So taarifa zitafika?
Taarifa zishafika.
Ah, bwana.
Ashamuona ni ndugu yake kweli.
Kweli?
Eh, ni ndugu wale.
Ndugu kweli au ile masiala?
Ni ndugu kweli.
Manake niliona ulipost kwenye IG yako na ukamtagi Koyo.
Eh, ni ndugu.
Alikupigia au ilikuwa vipi?
Amna, aliniambia tu, alinicheki tu kwenye Instagram message pale. Ni ndugu kweli, mtoto wa shangazi yule.
Okay. By the way, Moto Sanya. Napenda sana kitu ambacho unakifanya. Unatembea na gari, unakuwa na msanii kwenye gari, unawahoji watu, unamuuliza kama anamkubali ama anamkataa, inakuwaje? Changamoto gani ambayo unaipitia kwenye hiyo shughuli? Ushakutana na lawama zote kwamba wasanii pengine unakuja nao mtaani alafu unamsemesha mtu mmoja labda pengine unamkubali Zuchu alafu anamkataa. Washakulalamikia wasanii pengine?
Kiukweli sijawahi kupata changamoto kwa sababu moja kati ya show ambayo inawaleta karibu mashabiki na msanii ambao anampenda ni ile pale. Kwa hiyo ni moja kati ya show kali na pia wao wenyewe pia huwa wana feel good. Hakuna changamoto ambayo nishaipata nikasema da, bwana noma. Ila mimi naonaga wenyewe wanapenda, ndio maana tunaendelea kufanya kwa sababu wanapenda.
Sasa kuna mshikaji mmoja kwaga yuko, sorry lakini kwa hili swali, kuna mshikaji mmoja kwa yuko ETV, TVE ile ya Majizo. Alianza kufanya, I think it was 2016 2017, the same thing like you, na watu wakaanza kublame kwamba Moto Sanya amekopi hiki kitu kutoka, akawa anajiita DJ Someone, jina shantoka, lakini alikuwa anafanya kitu kama ile, alikuwa anachukua sana tembea nao mtaani mguu kwa mguu, watu wakaanza kusema kwamba unaiga pengine. Wewe ulipokeaje hiyo situation?
Siwezi kupokea wala sikupokea vibaya kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Mimi sitembei mtaani na msanii, sizunguki naye, sijui nini na nini. Mimi na chill tu sehemu. Mimi naongea kwanza, wewe hujui kama mimi nipo na nani, naongea na wewe afu anakuja mtu hivyo.
By the way.
Alafu kama hiyo ndio ingekuwa hivyo basi ingekuwa hiyo ndo ingebasti, si ndio? Mimi show yangu imebasti kwa sababu ni show tofauti, haifanani na mtu yoyote. Idea ambayo mimi nimeifanya, wewe katafute kama kuna media yoyote ishai kufanya au baada ya mimi kufanya labda imefanya, katafute afu uangalie. Ukiona imefanya, ujue nayo imejitahidi kwa sababu sio show ya kawaida na sio show rahisi.
Sanya, tuzungumzie kitu kimoja ambacho nafikiri hichi watu waelewe. Umekuja Tarime takriban kama unaenda kumaliza wiki moja. Bebe za Tarime na bebe za kule tayari umeshapata hata moja, zina utofauti gani?
Kiukweli bebe za hapo bwana sijapata hata bebe hata moja.
Ah!
Ni mwazi.
Are you serious?
So tukuletee,
Au tumpeleke chimbo?
Msiniletee.
lakini najua atakuwa amepata
Alafu pia sijatafuta. Yaani nimefika, nimefika tu nimechill.
au hujapenda.
Kutoka zangu naenda zangu hivi natembea, lakini sija concentrate na watoto.
Hata kwenye muonekano tu basi, hata kama huja concentrate nao.
Si watoto fulani black sana.
Eh, tuseme ni nyama fulani, nyama poli, lakini kule ni
Eh, watu kazi. Huku ni watu kazi.
broiler.
Huku ni watu kazi.
Moja ya issue ambayo inazungumzika kwa wasanii hata wakiwa wanakuja huku na pia ambao wako Dar es Salaam, wanasema kati ya presenter ambao wako humble wanamsikiliza mtu ni moja ya Moto Sanya. Wewe umejiwekea hiyo category, kwako ina faida au unataja una faida kwa wale ambao wanafanya hivyo?
Kwangu mimi na faida, afu mimi ni maisha yangu. Unajua unapojiita nembo, nembo ya mtaa.
Mm.
Na maana wale watu wa mtaani Wote ni washikaji zako. Kwa kama wewe utakuja tena ni nembo ya mtaa unawakataa tena wana wa mtaa unawavimbia, inakuwa haina maana ile nembo ya mtaa. Kwa hiyo ndio maana mimi yani mimi nimejiwekea hivyo, mimi naweza kumsikiliza mtu yoyote afu nikaishi naye tukapiga story afu maisha mengine yakaendelea, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa anataka kukufuata lakini anakuogopa. Kwa mwingine anaweza kukwambia wewe inakuwaje? Akakusikilizia. Kwa hiyo iko hivyo, mimi hiyo ni kawaida yangu.
Kutoka Usafini, wakazi wa Tarime wanakutazama, una nini cha kuambia kuhusiana na show ya Diamond leo VVIP leo usiku, lakini pia kesho the big stage ile hapo inadondosha kunguru wengi, taa nyingi, stage kubwa ambayo
Yeah.
Kunguru wa kutosha.
kunguru wa kutosha. Una nini cha kuambia kwa kumalizia?
Ya, kitu cha kwanza ni blessing unajua eh? Kwamba unafanya VVIP pale ambao ni classic, ambao ni kwa watu maalum.
Maalum. Yaani pale hauna cheo, ni mwaliko.
Mwaliko pale. Utauli, are you invited?
Sema inauma hiyo, watu
Mimi nakula
Inauma.
wameumiana na hiyo.
Hawezi kuumia kwa sababu ndio maana iko sehemu mbili. Kuna sehemu ambapo washua fulani hawezi kuja kwa sababu huku Jumapili ni kwa vijana, ni mshua huku utakuja kufanya nini?
Lakini kuna show atakuja Tarime hii.
Watakuja ambao wanajiweza. Lakini kuna wale ambao wanataka watulie, wa enjoy, waimbe naye, wapige vitu kidogo, ndio leo pale kwenye VVIP.
Sasa kuna show wengine pia hawajapata invited hiyo, yani wanalalamika kinoma. Na najua watatoa comment nyingi sana.
Inabidi waje huku tu, hamna namna. Hauwezi kualika kila mtu, si ndio?
Basi sawa, basi tunakushukuru sana.
Bwana, shukrani sana pia.
bana, tunaenjoy sana kuwa na wewe Motown Sanya.
Bwana, shukrani sana.
Moja kati ya friend, role model, unatuinspire pia.
Unajua mimi napendwa eh? Unaona watu
Unapendwa, si umeona rangi hiyo?
Lakini watu tuseme ukweli.
hamja.
Mnamfahamu huyu?
Mnamjua huyu?
Mnamfahamu huyu? Anaitwa nani?
Eh? Moto?
Ah, hiyo neno
Shabiki yako wewe kule kaka.
Njoo mdogo wangu.
Piga naye picha, shabiki yake wewe hapa. Mpe picha.
Anaitwa nani?
Unaitwa nani? Mimi? Kweli? Una uhakika?
Kutoka chombo gani? Kutoka chombo gani? Kipindi chake kinaitwaje?
Ah, basi.
Ah, umeua.
Ah! Ah!
Amekula tena.
Noma sana, noma sana.
Unajua watu wanakupotea kama hii, unajisikiaje?
Na feel good. Unaona huyo ni mtoto mdogo eh? Sio wana tu wale wakubwa. Kwa hiyo mimi show yangu wadogo, watu wazima, katikati, wazazi. Yaani mzazi unakaa na familia.
Kama
Kuna mtu anaweza akasema kwamba eti ulikuwa umempanga kumpa yote teni.
Ah, vitu vya kawaida hivyo.
big shout out to you brother. Tuna enjoy sana kuwa na wewe.
Haina noma. Pamoja sana. Wana.
Yeah.